Waamuzi wamempendelea kocha.
Kwa picha ipi? Hebu nipe picha ya jumla, mimi mshamba nielewe waamuzi kwa namna gani ulimbeba kocha.
Timu pinzani inashindwaje kuifunga Yanga ikiwa mwalimu amefanya sabu, anatoka Yao Kouassi anaingia Buba?
Bwana mtazamaji wa CF Media, bwana kuna sehemu Farid Kubanda Fid Q, msanii wa muziki wa kugani ama hip hop, ana line yake moja anasema ni bora ningeumbwa nyoka ningeavua magamba, milele nisingezeka, hip hop ingeendelea kutamba. Maua unyauka story wisha. Hii yote inathibitisha niko na mtaalam Dosa. Mimi ni Sike Fred the El Capitano na huyu ni Dosa, shabiki mwanachama mkereketo mfia bendera klabu ya Yanga ambaye nimemfungia safari aje aniambie mapokeo yake ya kile ambacho klabu yake imeamua kupitia eneo lake la status, kupitia WhatsApp yake aliposti jana kwamba anashukuru kwamba kocha wa mainfluencer ameondoka, akiwa na maana alifurahishwa na maamuzi ya Engineer Hersi na kamati yake ya kumuondoa Pedro, lakini kwake Pedro alikuwa anamuona ni kocha wa mainfluencer zaidi kuliko kwa kocha klabu ya Yanga. Ulikuwa unamaanisha Dosa ama ulikuwa unataka kutengeneza tu taharuki? Kweli Pedro ni kocha mainfluencer wa klabu ya Yanga? Karibu sana.
Waamuzi wamempendelea kocha.
Kwa picha ipi? Hebu nipe picha ya jumla, mimi mshamba nielewe waamuzi kwa namna gani ulimbeba kocha.
Hivi Dede nani Isike, timu pinzani inashindwaje kuifunga Yanga ikiwa mwalimu amefanya sabu, anatoka Yao Kouassi anaingia Buba? Lakini wewe kama ulipata bahati ya kuangalia mechi ya jana, palikuwa na matukio ya kipenalty clear kabisa.
Hapo ndo waamuzi wanapokuja sasa. Si ndio maana yako Mcuba?
Ndio maana nakwambia hivi, wachezaji wamembeba Yanga, wamembeba kocha na waamuzi pia wamemsaidia kocha. Lakini leo tulikuwa tuzungumzi swala la unbeaten. Tulikuwepo Zanzibar tunaangalia mechi dhidi ya Simba. Ligi kuu tu ile. Mechi ya kwanza kabisa ya ligi ya Simba na Yanga tumeangalia kule. Ushahidi wanao bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72.
Goli halali lilikataliwa. Waamuzi.
Na haya ndio mambo ambayo sisi tunayasema. Mnapoamua kuleta kocha, mlete kocha mwenye kuendana na falsafa za timu. Mlete kocha mwenye statistiki kubwa, CV kubwa. Usilete tu kocha kwa sababu timu nyingi kwenye ligi yako ni dhaifu, utaifunga. Kuna nyakati tutatoka kwenye ligi kuu ya NBC, tutakwenda kwenye CAF Confederation, tutakwenda kwenye CAF Champions League, tunacheza kule. Akisema mimi nitaenda kule kwa Allianz Arena ili nimfunge huyu, ni kumpushi. Dakika 15 za mwanzo nikimpusha ataachia. Nikipata goli nakaa sasa nyuma namwacha acheze mpira wake. Lakini wakati huo umeshapata goli moja ambalo unaamini mimi litanipeleka hatua inayofuata. Sasa kocha huyu tungeenda kucheza na National,
Maji ya Kimbari,
kocha huyu tungeenda kucheza na Mamelodi,
Tarika,
kocha huyu tungeenda kucheza na nani?
Maafa.